Nadhani wengi mnamjua huyu dada ambaye anajulikana kama vile Aisha Ferooz. Sio mtoto wa Ferooz, ni majina tu yanafanana. Aliweza kuzua gumzo sana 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 pale kwenye mtandao wa TikTok na Instagram kwa kuwatukana Wakenya wasichana lakini ama warembo. Aliweza kuwatukana wasichana wa Kenya na warembo wa Kenya, sana sana tuweke tu kwa ujumla wanawake wa Kenya, kwa kusema kwamba wanawake wa Kenya hawajui kuoga, hadi wanatoa harufu mbaya kote kote tu, harufu kwa makwapa, kwa mdomo, hadi kule kwengine pia wanatoa harufu. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya huyu dada ambaye anajulikana kama vile Aisha Ferooz kutokea Bongo kule. Sasa hapo alikuwa anahojiwa kwenye kipindi fulani nchini Kenya, ndo akazungumza maneno haya. Sasa kuna jambo fulani limemkuta baada ya kumzungumza maneno haya. Kama kawaida ukicheza na Wakenya unaonyeshwa moto. Sasa full video kuhusiana na jambo lake hili iko hapo mbele, nimekuwekea, wewe fika tu uweze kuitazama. Umbea Media TV bwana, jionee video yenyewe, ndio hii hapa nimekuwekea. Kuna huyu mwanadada wengine wanamuita mwanamitindo, anajulikana kama vile Aisha Ferooz. Bwana, sijui kama ni mtoto wa Ferooz huyu ama ni kufanana tu kwa majina. Anajulikana kama vile Aisha Ferooz. Sana sana amekuwa akitrend sana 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 maeneo ya Instagram na TikTok ametrend sana. Hii ni baada ya yeye kuhojiwa Kenya na vitu fulani alivyoviongea, bwana, ikawa kidogo vijekaa sawa na Wakenya. Alikuwa inaitwa kama diss kwa diss wa Kenya, sana sana wasichana wa Kenya ndio ameweza kuwatupia dongo na ameweza kuwadis pale. Sasa unajua ukiongelea vibaya kitu fulani cha Kenya, basi Wakenya wanakuandama kule kwenye comment yako, wanakuandama sana na unazidi kutrend, unapata umaarufu, lakini wanakusema vibaya sana. Sasa nitakwenda kukuelezea ni jambo gani hili ambalo huyu mwanadada ama huyu msichana ambalo amelizungumza likawakera sana Wakenya, sana sana likawakera wanawake wa Kenya. Bwana, zidi kuwa nami, subscribe, like, share. Tuzidi kusonga pamoja, sababu unaweza kuwa unaangalia na hauja subscribe, hauja view, pia hauja share. Bwana, unanikosea, inabidi twende sawa ndo na mimi nipate motisha ya kuzidi kukuwekea video mbalimbali na video tofauti tofauti. Sasa huyu mwanadada ameweza kuhojiwa na hapa Kenya, akasema kwamba yeye hapendi sana wasichana wa Kenya ama wanawake wa Kenya, sababu wanawake wa Kenya hawajui kuoga, wengi wananuka jasho na wengi wananuka makwapa hadi huko chini pia wengi wanatoa harufu mbaya. Huyu mwanadada ndio ambaye ameongea hivyo. Kwa sasa yeye anasema hapendi sana wasichana wa Kenya, ndio maana hata wanaume wengi wa Kenya wanatafuta wanawake wa Tanzania. Kwa mujibu wake huyu dada akile, na nukuu tu kile alichokizungumza, sio mimi nasema maneno haya, bali ni huyu dada ndio amezungumza hivi, mimi nakufikishia tu ujumbe. Sasa huyu dada mwanzo kidogo hapa amekosea kwa kusema kwamba hapendi wasichana wa Kenya sababu hawaogi. Sasa msichana unampendaje msichana mwenzako na mko jinsia moja? Hapa kidogo amekosea, alafu ni muongo pia. Mimi niweze kuwatetea Wakenya, anakaa kama muongo sababu sio wasichana wote hawaogi. Unajua Kenya ni kubwa, unaposema wasichana wa Kenya hawaogi, basi hapo umejumuisha wasichana wote, lakini Kenya ni kubwa pia. Sasa na sijajua ni kwa sababu gani alikuwa anazungumza kitu kama hichi, lakini baada ya kuzungumza hivi Wakenya wamemkujia juu, wamemshambulia wanawake kwa wanaume, hadi wakaweza kufanya TikTok yake mwanzo ikaweza kufungwa. Wameripoti sana akaunti yake ya TikTok Aisha Ferooz ikaweza kufungiwa ile akaunti yake ya TikTok. Baada ya kufungiwa, yeye akaja kusema tena kupitia ukurasa wa Instagram, akasema kwamba sijafungiwa TikTok na Wakenya, mimi mambo na mitandao naijua, sijafungiwa TikTok yote na Kenya, bali mimi mwenyewe ndio nimeizima kidogo, alafu nitakuja kuirudisha, sababu Wakenya wananishambulia sana. Lakini pia sijamaanisha, nilikuwa natania tu, sijamaanisha hivyo mambo mengi, sijamaanisha iwe jambo kubwa, nilikuwa natania tu kawaida. Lakini Wakenya bado wanaendelea kumshambulia hapa mtandaoni, sababu Kuna kiongozi fulani ameweza kuingilia swala hili kati, alikuwa ni governor sijui hapa Tanzania anaitwaje, alikuwa ni governor huyu jamaa, alafu akaja kuachishwa kazi, anajulikana kama vile Sonko. Na ni jamaa kuna bibi na mtoto, lakini comment zake pale zinafurahisha, ndio ujue wa Kenya kuna akili zingine sijui wanazitoa wapi. Sasa jamaa akaja kucomment pale, na ni mtu kabisa, mtu mzima na bibi na watoto, akaja kusema kwamba wasichana wa Tanzania ndio ambao hawaogi. Kuna siku nilidate na msichana mmoja nikamramba kila mahali hadi kule maskani. Baada ya kumramba hivyo nikapelekwa hospitali, nilikaa wiki 2 sababu ya sauti ilikuwa haitoki, kumaanisha hakuwa anaoga. Kwa hiyo nyinyi wasichana wa Tanzania ndio ambao hamjui kuoga. Bwana, Wakenya wakiendelea kushusha comment pale. Lakini pia kuna jambo lingine, kumbe kuna jambo lingine nitakwenda kuelezea. Huyu dada kumbe amewahi kudate na majamaa wa Kenya, alafu anakuja kusema kwamba majamaa wa Kenya, wasichana wa Kenya hawajui kuoga. Na yeye anadate na wajamaa wa Kenya, lakini kulingana alichokizungumza kiuki kwake yuko sahihi, sababu amesema wasichana wa Kenya ndio ambao hawajui kuoga, ndio maana wanaume wa Kenya wanatafuta wanawake wa Tanzania. Sasa yeye yupo na jamaa ambaye anatoka maeneo ya Kenya. Kwa hivyo kulingana na mjibu wake namuona yuko sawa hapo alichokizungumza kiupande wake. Sasa kumbe yuko na jamaa fulani wa Kenya. Sasa huyu jamaa Mkenya akaamua aweze kuvujisha video yake na huyu msichana akiwa amelala, halafu akimpatia fare akiwa anarudi kwao nyumbani Tanzania. Akaivujisha hii video pale maeneo ya Telegram. Kwa wale ambao hamna Telegram, basi fikeni pale Telegram. Kama unaitaka hiyo video niwekee jina lako la Telegram pale kwenye comment section, nitakutumia. Sasa Aisha Ferooz akiwa anafanya mambo mambo pale na huyu jamaa kutoka maeneo ya Kenya pale. Sasa baada ile video kuvuja, mambo yakawa ni live. Sasa watu wakasema kwamba oh, kumbe video yako ndio hii, alafu wewe mwenyewe unasema Wakenya hawapendi kuoga wakati mwenyewe upo hivi. Sasa huyu jamaa sijui ni kwa nini naye ameamua kuvujisha hii video, lakini kwa mujibu naona kwamba huyu jamaa ameamua kuvujisha hii video ili aweze kutetea wanawake wa Kenya. Bwana, pia kupitia comments nyingi pale napatana nazo, naona kwamba wengi wanamsifia jamaa wakisema kwamba hivi ndivyo wanaume wa Kenya wako, wanatusapoti kwa kila kitu, mpaka hili jambo ambalo umeliongea aona sasa kimeweza kukuramba mwenyewe na video zako tupo nazo karibia zote. Bwana, huyu mwanadada anajulikana kama vile Aisha Feruze. Ukifikiria vibaya utasema kwamba ni mtoto wa Ferooz, lakini ni majina tu ndio yanafanana, lakini yeye sio mtoto wa Ferooz. Hatimaye bwana alilianzisha kumbe haizani na vita. Mwishowe akaja kuomba msamaha kwa kusema kwamba alikosea, basi Wakenya waweze kumsamehe ili aendelee kupiga mambo yake kama kawaida mtandaoni bila watu kumwandama. Sababu sana kuna muda anakaa kama vixen, mwingine anasema anakaa kama muuza utamu. Unajua Wakenya wana comment sana mambo mengi pale mtandaoni, mpaka mwenyewe akaona kama wanamdhalilia Wakenya wanamdhalilisha yeye, sababu kila mahali ukiingia tu unakutana na video zake akiwa ametoka kufanya mambo, kufanya tendo yani. Sasa akaona ni bora aweze kuomba msamaha. Bwana, Wakenya wakiamua ujue hawezi kukuacha salama. Umbea Media TV, zidi kusubscribe.